Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العلي العظيم. وقال الله تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. صدق الله العلي العظيم. وقال أيضا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا مرضت فهو يشفين. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, leo tena tumekutana kwa mara nyingine katika uwanja huu, uwanja wa tiba za asilia zikinasibishwa na nembo ya dini yetu pendwa, dini hii, dini ya Uislamu. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Maulana Jalla Jalalu, hatukuacha kitu katika kitabu. Ni kweli Qur'ani ni tibianun, ni ubainifu wa kila kitu, na ndio maana Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake alituhimiza kwamba tadau ya ibadallah au tadau ya ibadallah, mufanyiane matibabu enyi wanadamu, ibadullah, waja wake Allah, ndani yake mawalii, mashahidi, wasema kweli na anbiya wanaingia katika ibadu rahman, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi yoyote isipokuwa ameweka na tiba yake. Hili neno tu hili au hili andiko hili alilosema Bwana Mtume ni vizuri tukalifanyia sana tafiti. Leo mbele yetu hapa, kama ilivyokuwa kawaida, tuna introduce dawa mpya, alafu pia tunafundishana kabisa namna ya kuitengeza, kwa sababu mara nyingi dawa zetu huwa tunatoa ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, lakini hasa hasa pia kupitia kibarul ulama, kupitikia wanawachuoni wetu. Mwenyezi Mungu rahimallahu mashaikhana wa ulamaina. Leo tuna dawa inaitwa Ad-Dukhan. Hili neno Ad-Dukhani hili limesimuliwa ndani ya Qur'an. Limesimuliwa ndani ya Qur'ani neno Ad-Dukhan. Anasema Mwenyezi Mungu, thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha i'tiya taw'an aw karha qalata atayna ta'i'in. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan, ila samai wa hiya dukhan. Mwenyezi Mungu siku hizo anaanza kuumba mbingu, aliziita wa hiya dukhan, na zenyewe zilikuwa ni moshi. Kwa hiyo tiba yetu hii ina asili ya adukhan, lakini tutaelezewa baadaye. Kwa hiyo dawa ya leo itakayotambulishwa, utakapoipiga picha basi uione inaitwa adukhani, nitaielezea. Basi ni vizuri ukawa na peni na karatasi na wewe hapo ukapata ilmu hii insha Allah. Lakini tukitoka tiba ya adukhan tutaingia tiba inaitwa miyahi hayat. Miyahi haya ni maji, alhaya ni uhai. Haya maji haya pia yalielezwa katika zitabu za hadithi. Mfano tukiingia kitabu kimoja kinaitwa Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam, kinaitwa kufikia malengo katika ushahidi wa sharia. Kitabu hiki kuna mlango inaitwa Babul Miyah, mlango wa maji. Kwa hiyo miyah ni katika aina za maji, na kwa nini yameitwa miyah pengine tutakuja kuona hapo baadaye. Hii itakuwa dawa namba 2 itakayofundishwa na kuelezewa. Lakini dawa ya tatu inaitwa Afiyatil Labedani, inaitwa Afiyatil Labedani. Afiyatil Labedani ni jamu ya afya. Al-labedani ni badan, ni mwili, yani viwiliwili. Pia hii katika miongoni mwa dua ambazo tumefundishwa na wanazuoni, dua hizi zikisomwa basi mtu yoyote aliyokuwa na maradhi akishika sehemu hiyo inaondoka. Ni ile swala ya Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kwa sababu sala ya Mtume ni mabruku, ni mafurudh. Sala ya Mtume yoyote utakayoikamata umekwenda, mashaallah. Basi kuna swala moja ikisema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil labdani wa shifaiha. Pale wa afiyatil labdani wa shifaiha iko pale ndani yake, ikaendelea wa nuri labsari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Ndio maana tukasema hizi dawa zinanasibishwa sana. Lakini pia dawa yetu ya mwisho itakayotajwa inaitwa tarjimu saqima. Tarjimu saqima, tarjimu saqima, hili neno asili yake ni rujum, limesumuliwa pahala kuwili ndani ya Qur'ani. Maana at-tarjim ni neno moja, as-saqima ni neno jengine. Mwenyezi Mungu amesema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Walaqad zayyana as-samaa bimasabih, mbingu ya dunia tuliipamba kwa nyota, alafu hizo nyota faja'alnaha rujuman lishayatin, rujuman zinapigia mashetani. Kwa hiyo tumelipata neno rujuma, tumelipata tarjim. Lakini pia saqima ni katika sehemu ya asili ya saqim, maradhi. Nabii Allah Ibrahim alialikwa kwenye celebrate siku hizo, akasema ana saqimun, mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo saqim pia ni neno la Kiarabu likimaanisha saqam, ugonjwa, na Mtume amelitumia kwa kinywa chake akatuhimiza akisema ightanim khamsun qabla khamsun, patiliza matano kabla ya matano. Akasema sihataka qabla saqmik, afya yako kabla ya maradhi yako. Na ziko baadhi ya dua tukiomba Allahumma rabbin nas wa dhihib albas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifau la yughadiru saqaman wala alama. Saqama ni magonjwa aina mbalimbali, lakini alaman ni pain, maumivu makali. Sasa hapa introduce inatuonesha hapa tunazungumzia matibabu au kitu gani? Inshallah nisikilize sasa. Baada ya hindi hii mukaddima huu, Waislamu, Siku hizi bwana, kuna maradhi mengi sana na kila kukicha yanazidi kuongezeka. Inawezekana ni machumo ya ndimi zetu, inawezekana ni machumo ya mikono yetu, inawezekana kwa sababu Mtume rehma na amani ziwe juu yake aliona vitu wakati anakwenda Isra vikipanda, vingine vikishuka, kuuliza jawabu akaambiwa ni matendo ya waja yanayopanda, yanayorudi ni majibu yao. Fa in kana khairan fa khaira, ikiwa walitenda mazuri basi yanashuka kutoka kwa Mungu mazuri. Wa in kana sharran fa sharran, ikiwa walitenda maovu basi pia wanamiminiwa mvua ya maovu na adhabu mbalimbali. Mwenyezi Mungu atusalimishe salama salimin. Wapenzi wa Islamu, hapa kati tuliona maradhi yalizuka yanaitwa UTI, ikaja typhoid, ikaja diabetes, BP, lakini ikaja COVID-19, coronavirus. Na corona zenyewe mara tunaambiwa si daraja kwa daraja, lakini hapo asili hayakuwepo maradhi kama haya. Sijui kwamba kuna sahabia mmoja Bwana Mtume au sahaba anajua nini UTI, anajua gonoria, anajua VVU, HIV, ukimwi. Hawajui. Si kwamba hakukuwa na magonjwa, lakini leo yamezidi. Sasa leo nimeleta tiba ya asili ambayo nasitaha, tulisahau dawa hiyo. Laqad nasina, tumeisahau dawa hii, na hii dawa zamani ilikuwepo. Kwa nini leo tusihuishe? Na wakati Waingereza wanasema old is gold, old is gold, mambo ya zamani ndo dhahabu yenyewe. Kikuta kitu ni old model, cha zamani mara nyingi kina uhalisia. Kwa hiyo old is gold. Kitu hiki zamani kilikuwa kikitumika sana sana na kimekuwa kina faida kubwa. Ni tiba ya steaming, ni tiba ya mvuke. Leo imeboreshwa baadhi ya maeneo. Sisi tunaweza kutoa sumu zilizojaa mwilini. Kuna baadhi ya watu wana maradhi na wanasifiwa, kuna baadhi ya dawa ukinywa kwa ajili ya kichwa kinapoa, lakini kwake inaruka, inadunda. Kuna baadhi ya watu anasema hapati usingizi, lakini ukitumia dawa fulani we utalala, lakini kwake inaruka mpaka anarudia mara mbili. Tena mtu hukuambia hasa, mimi kwa kweli dawa fulani nimeambiwa ni kali, lakini kwangu haina ukali wowote, labda ninywe mbili wala au tatu. Hizi dawa zinakuwa chronic, zinakuwa masmuma, zinakuwa poison zikiingia kwa wingi katika mwili, zikiingia kwa wingi katika mwili. Kwa hiyo mwili ukiwa una dawa nyingi zinakuwa chronic, sasa zinakuwa shida, hata dawa ikiwa ni mzuri haiwezi ikakutibu. Kwa hiyo ni vizuri tukipata njia salama za kuondosha homa ya haraka, za kuondosha mafua ya haraka, za kuondosha maradhi ambayo dawa zimekuwa nyingi mwilini kwa haraka, basi ni muhimu kuzitumia. Nasema hivi kwa sababu ya wale watu ambao maradhi yao sasa yamekuwa hayana dawa. Kuna baadhi ya watu wamemaliza hospitali, wamemaliza miti shamba, mwisho kabisa amekaa tu kwamba anasubiri rehema ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa kweli hata akitibiwa kichwa chake hakiponi, hakisikii dawa, na mwenyewe husema ama nimesomewa sana, nimemaliza walimu, nimekunywa kila dawa, sasa nasubiri rehema ya Mwenyezi Mungu. Na wala si mzee akuzeeka hivyo, hili nalo ni tatizo. Lakini watu wengi hawajui kwamba vyakula na baadhi ya madawa kuwa mengi yamewaathiri mpaka sumu zimeingia mwilini. Alama ya sumu mara nyingine ni uso kuanza kutokwa na mabaka mabaka, kuharibika ngozi, lakini pia mtu zote ni sumu hizi, uchafu wa haja, kuwa na harufu kali, kuwa na jasho, lakini mtu usingizi muda wote tu au kukosa usingizi. Lakini alama kubwa katika kubeba sumu nyingi mwilini, kuathiriwa, basi pia ni ganzi kupitiliza. Ganzi mpaka inaleta maumivu, mtu mpaka anahisi mguu wake hata akivuka kiatu hasikii, Lakini pia pamoja na kuwaka moto sehemu kama za miguu na kusikia kama kunguruma kichwa, masikioni, anasikia mlio vuu, na mpaka mtu kupoteza hisia za mwili, hata akiguswa pahala hasikii, kupoteza nguvu ya kuona, kupoteza nguvu ya kusikia, kupoteza nguvu ya kunusa. Alhasiri sumu zimeenea katika mwili, basi mtu anafikia hatua hiyo. Sasa kuna baadhi ya dawa ambazo na kuomba ni kusomeshe iwe faida kwako na kwangu. Dawa hizi biidhnillahi taala ukizitumia, hichi kichwa chako ukitumia kwa njia hii, basi utapona, utakaa vizuri kabisa. Iko dawa ambayo dawa hii imetengezwa, hii ni dawa ambayo imetengezwa na vitu, wacha niitengeze mbele yenu ili nawe upate kuiga. Hii ni dawa muhimu sana. Dawa hii imetengenezwa kwanza na mmea wa mkunazi. Imetengenezwa na mmea wa mkunazi. Mkunazi mara nyingi unakuwa kijani kama hivi. Tunaweka mkunazi. Mkunazi miongoni mwa sifa zake unaitwa sidri. Una mkunazi ya mafuta, lakini kuna mkunazi ya poda. Majani ya mkunazi ni majani ambayo yana harufu kali sana. Hata wale watu wenye mashetani. Hii tiba tunaoitengeza hapa ni tiba ya mvuke, na nitakuonesha namna gani inatakiwa uitumie dawa hii. Mkunazi asilia yake ulivyo, unatoa harufu kali kiasi ambacho ni dawa. Ule mvuke wake unaondosha typhoid, unaondosha malaria, unaondosha sumu. Lakini pia mvuke wake unakera sana wale watu ambao wana mashetani, wale watu wenye maradhi ya giza, nayo yanasababisha vichwa kuuma, matumbo. Basi pia vile vile mkunazi unasaidia tiba hii. Utakuta katika vitabu vya kisuna vilivyoelezea tiba za mashetani na mkunazi ndani yake. Sasa yale majani yanatakiwa kuchukuliwa yakakaushwa vizuri, tukapata poda kama hivi. Mkunazi pia mara nyingine watu wanakunywa. Ni vizuri ukautafuta mwenyewe, ukauchuma mwenyewe, kwa sababu kuna dawa nyingi zinafanana na mkunazi lakini uhalisia sio zenyewe. Kuna dawa nyingi zinafanana sana na mkunazi, na ukiuliza utaambiwa ni mkunazi, lakini kwa hakika sio mkunazi. Kwa hiyo ukiuchuma mwenyewe mkunazi ukaukausha ni vizuri zaidi. Kwa hiyo dawa ya mwanzo ni mkunazi. Dawa ya pili ambayo hii ni dawa ya kujifukiza, manake dawa ambazo zinakata mafua makali. Wacha kwanza nikutajie hivi ndio tutaelewana. Dawa yetu inaitwa Ad-Dukhani. Ni dawa nzuri ya steaming, hii ya mvuke. Inaondosha maradhi gani? Huponyesha mafua haraka sana, yale mafua haraka, hata kama ametokana na hali hizi za virus inasaidia. Huondoa homa, malaria pamoja na typhoid, lakini huongeza nguvu mwilini, kwa sababu ukifanya steaming ukitoka unajisikia vizuri, unajisikia mwepesi, unajisikia mpya, lakini ujitahidi kujifukiza mpaka jasho ikutoke. Lakini hutibu kichwa pamoja na kipanda uso au kile kichwa kinachouma upande. Lakini pia hufukuza majini na hutoa uchawi mwilini, lakini hutoa harufu mbaya mwilini. Hii dawa hii kabla ya matumizi yake, kitu cha mwanzo inatengenezwa na mkunazi. Kitu cha pili inatengenezwa na mmea mzuri kweli kweli kwa kujifukiza, nao unafukuza majini. Mmea huo unakuaga asili yake mweusi, inakuwa ni mmea wa kivumbasi. Mmea wa kivumbasi wenyewe huu ni mmea ambao ukiuchemsha na ukiunywa unasaidia sana kuongeza CD4 kwa njia salama. Wale wenzetu ambao wamepata maradhi ya kisasa, basi pia kivumbasi akichemsha inamsaidia sana, lakini atakapoichanganya na jani la mgomba akichemsha inamsaidia. Hizi ni dawa za asili ambazo hazina side effect yoyote ile, ni zimekaa mifumo ya chakula. Lakini pia inachanganywa dawa hii na mmea mwingine ambao unaitwa mwemba. Hizi ni katika dawa za kujifukiza. Inachanganywa na mmea unaitwa mwemba, nazo ni katika dawa hizi za kujifukiza. Lakini pia kuna majani ya mpera. Majani ya mpera nayo Ni dawa muhimu sana kwa kujifukiza. Majani ya mpera nayo ukiasaga vizuri ukaweka juani, jua ambalo sio lile kali, jua lile la vitamini D sio la vitamini C, kwa sababu kuna baadhi ya mimea hata wakemia wanatueleweshaga kwamba ikiwa zaidi jua kadhaa inaweza ikatengeza sumu ukaharibu mapafu na kadhalika. Kwa hiyo pia majani haya ya mpera, majani ya mpera nayo yamesagwa kwa mfumo huo hapo. Lakini sambamba na hivi, dawa nyingine ni mkaratusi. Kwa kweli mkaratusi ni dawa ya mambo mengi sana, na mara nyingine kwa kule Tanga tunaita mkaibitusi, lakini huu ni mkaratusi. Mkaratusi ni mti mzuri, ni mti wenye tiba ya mambo mengi, pia nao umewekwa kijiko chake ndani yake. Lakini majani ya limao, limao bwana yenyewe, limao yenyewe kama yenyewe limao, basi limao hata ukiinywa yenyewe kama huna vidonda vya tumbo inaondosha sumu mwilini. Basi majani yake mlimao, kuna mdimu mbali, kuna mdimpoli mbali, yale majani ya mlimao yale, ule unaonukia, basi ule ukiupata, mashallah, unga wake kama hivi, unga wake kama hivi, basi tunaweka ndani yake. Lakini dawa ambayo imethibitika hata ukinywa inaondosha malaria, lakini mi sishauri kwa ukali wake, inaweza ikaumiza figo, ni mwarobaini. Ni mwarobaini nao, mwarobaini uko wapi? Hii hapa mfuko wake. Mwarobaini nao vile vile ni mti mzuri sana kwa sababu ya kujifukiza. Mwarobaini ni dawa muhimu ambayo inafaa sana mtu kujifukiza. Mwarobaini mtu akichuma tu yale majani akichemsha, akiinamia pale, mtu ambaye ana malaria akitokwa na jasho, basi ile malaria pia hupona kwa njia ya mvuke. Na wazee wetu wa kale zamani ndio dawa walizokuwa wakitufanyia. Hata nami katika udogo wangu nilishawahi kutadhawak, kuonjeshwa dawa hii na ikanifaa. Kuna dawa nyingine lakini hii inawekwa kwa kitaalamu, ni utomvu huu unapatikana nchi za Kiarabuni. Hii ni dawa ya menthol halmiti. Hii ni dawa ya menthol, dawa ya halimiti. Hii halimiti hii pia nayo inafaa sana kwa steaming, na hii ndio inaotoa joto kwa haraka, na hii ndio inaokata mafua, na hii ndio inaopambana na virus waliokuwemo katika koo, kwa sababu yenyewe hata ukiila tu kipande unaisikia inavyopita, inafungua mishipa, na hii ndio inasababisha mgonjwa kumpa nafuu, na hii ndio inasababisha ili bukhuri au ili fusho, hata mtu ambaye ana athima lisimuathiri. Ukiweka bila halmiti anaweza akabana na kifua mtu wa pumu, baada ya kumsaidia ukawa umeamsha pumu zake, itakuwa ni hatari. Basi pia hii vile vile unachanganya, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mpenzi katika imani. Ukishachanganya kama hivi, hapo tumeipata dawa yetu ambayo ni wa sasa. Hii dawa yetu ikishachanganywa, tunaiweka kwenye mfuko, tunaiweka katika kuipeki dawa hii, inakuwa mfano kama hivi. Dawa yetu hii inakuwa mfano kama hivi, inaitwa Ad-Dukhani. Hii ni dawa nzuri kwa ajili ya yule mtu ambaye hana nguvu mwilini, anashindwa hata kuamka, au amelala alivyoamka akawa amepata stroke, amepooza. Basi pia hii dawa ni muhimu sana kwa watu wenye matatizo kama hawa, hata matatizo pia ya kichawi, ni dawa inasaidia sana. Shekhe anasema hapa, ambao shekhe mwenyewe ndo mie, matumizi: chemsha maji lita 2.5, lita 2.5, punguza nguo, jifunike shuka nzito, tia vijiko viwili kutwa mara mbili. Jinsi ya matumizi yake, naomba nikuoneshe jinsi ya kujifukiza dawa hii. Dawa yetu ni hii. Sasa dawa hii inatakiwa sasa mtu atoe nguo zote, itapendeza, au kupunguza nguo, kisha apate kujifukiza dawa hii. Dawa yetu hii tutaifungua, Halafu tukishaifungua dawa yetu hii, tutamimina vijiko 2.5 kama tulivyoelekezwa. Vijiko 2.5, cha kwanza hiki, kisha kijiko cha pili hiki, halafu tunaweka na nusu. Sasa dawa yetu hii tukishaweka, tumfunike mgonjwa, halafu ikorogwe kwa utaratibu, huu mvuke wote huu aupate ndo dawa yenyewe, aupate ndo dawa yenyewe. Hapo tunamfukiza ustadhi, mfano wake inakuwa kama hivi. Hapo mfano wake unajifukiza hivi ili upate kuondoa maradhi. Unapumua vizuri wala haukosi hewa. Na ukiona kama shuka uliojifunika ni zito zaidi, basi unaweza ukatoa mara moja kichwa chako nje, ila inapendeza hapo sasa uwe umepunguza nguo zote ili dawa ipenye kila pahala, kila pahala patoke jasho. Na katika kukoroga, koroga taratibu taratibu ili kusudi usije ukaungua. Na maji haya pia itakiwa yawe ya moto sana. Maji yako ikiwa hayajapata moto kisawasawa, hayatotoa mvuke na utakuwa dawa umeiharibu. Lakini sambamba na hivi pia vivyo hivyo, jitahidi sana, jitahidi sana ukoroge taratibu ili usipate kuungua. Na dawa usichemshie jikoni, unachemsha maji kwanza, then kisha baada hapo unatoa. Angalia kwa mfano, mtizame mgonjwa, jasho limemtoka, jasho limemtoka mpaka mikononi. Hapo amepata ahueni. Hata kama pua ziliziba, unakuta zinafunguka baada ya mafua makali. Hata kama koo ilikuwa inawasha, pole maalimu. Hata kama koo, shukrani kwa kuonesha kitendo chako hichi, watu wamejifunza. Toa maji taratibu, usiungue. Hii hapa ni adukhan. Dawa ya pili na ya tatu na ya nne nimeandaa nikusimulie, lakini kama sitoweza utanipa udhuru, takuja kurejea siku nyingine, kwa sababu leo kidogo ni siku ya saumu na muda umekwenda. Ni siku za saumu za suna hizi, tatawu. Hapo dawa yetu ya mwanzo wa dukhani tumeiona na matumizi yake kwa ajili ya wale ambao hawana nguvu mwilini. Lakini dawa ya pili ni ile Miyahil Haya. Hii ni dawa ambayo kwa kweli ni nzuri sana. Ni hii kama unavyoiona Miyahil Haya, kwa kweli ni dawa nzuri sana. Dhidi ya nini? Ni dawa nzuri ya kurudisha afya, kuongeza furaha na kutoa dhiki ndani ya mwili, lakini hutibu uchafu wa mkojo UTI, lakini pia na prostate, tezi ile ngiri maji na kuendelea maradhi kama haya. Lakini pia huondoa mingurumo ya tumbo na gesi tumboni, hutoa maumivu ya viungo pia, joints, gout, inaondosha maumivu yake. Husaidia pia kuleta usingizi mzuri, kwa sababu utakuwa huna maumivu ya kiuno wala ya mgongo. Lakini pia wale watu kizunguzungu na kupepesuka inaondosha, kwa sababu hii dawa inatia nguvu mwilini. Kwanza inatengenezwa na kamti kazuri kanaitwa mvuti, haka kamti kanaitwa mvuti. Lakini pia inapikwa, hii inafanya kupikwa na dawa nzuri inaitwa fivi, lakini kwa jina jingine inaitwa pia pakanga. Kwa kweli dawa hii ni nzuri kwa maradhi kama typhoid na malaria, ni nzuri sana. Lakini lazima ijue kuchanganywa, kwa sababu asili yake ni uchungu na haitakiwi dawa kuwa chungu kwa sababu ya kuathiri vitu vya ndani kama figo. Kuna mti unaitwa mtango kwa jina la Kisambaa, ni mti mzuri sana, ni majani ambayo haya hata watoto wenye homa homa, wenye mapele, wenye surua hupenda kuogeshwa na dawa hiyo au kupewa kunywa pia vile vile imewekwa na dawa hii.
Ila kuna mti ni mzuri huu mashaallah kwa kupambana na uchafu wa mkojo. Mkojo ukizidi kuwa mchafu unaleta homa, huu unaitwa mkundekunde. Pia wenyewe uko ndani pamoja na yale majani ya mzumbasha au kivumbasi dume ambayo tumesema inaongeza CD4, yani kivumbasi inataka kuchukua nafasi ya haba sauda, inatibu maradhi mengi na kuongeza CD4. Kwa hiyo yule mgonjwa akipata dawa hii na akipata na hii pia ni vizuri. Haya majani ya hifadhi ambayo nimekutajia, pengine na wewe uko karibu na miti hii ukakata, alafu ukafanikiwa ukatuombea dua. Lakini pia inatakiwa mtu apate tiba mfumo wa lishe, apate tiba mfumo wa lishe, kwa sababu ameshaondosha sumu, ameongeza nguvu mwilini, lakini mwili hauna nguvu, akisimama anatetemeka, hasa watu waliopata stroke. Haitakiwa apate dawa za mfumo wa lishe, au wale watu ambao ni dhaifu tu, miili yao haina nguvu, wapate dawa mfumo wa lishe. Dawa ambayo imetengenezwa ni ile Afiyati Labidani. Hii inafaa hata watoto ambao hawana afya nzuri kuzitumia dawa hizi. Dawa hii hutibu kupepesuka, kukosa nguvu, hutibu kizunguzungu, huongeza nguvu miguuni huku, huongeza joto na afya mwilini, huongeza hisia mwilini, hutibu mambo ya nerves na mishipa ile ya fahamu, mtu kuwa na maumivu sehemu ya sikioni, inasaidia. Ina dawa kifupi nyingi, lakini dawa ya mwanzo imezimuliwa na asali dawa hii, lakini dawa yake ya pili imewekewa haba sauda kwa sababu ya kupata nguvu, na haba sauda si ya kutibu maradhi joto peke yake, lakini pia iko na tangawizi ndani na maziwa ya ngamia pamoja na mmea bora wa parachichi, lakini pia hata mremela ndani yake umewekewa kwa sababu ya kutia nguvu na kutibu vitu kadhaa kadhaa, mwegea ndani yake. Nimesema muda umeenda, ndo maana nakwenda kwa haraka, utanisamehe. Dawa ya mwisho, tarjimu sakima. Hii ni dawa nzuri kwa kweli kwa sababu ya kutoa sumu. Maelezo yake inasema ni dawa nzuri sana kutoa sumu mwilini, hupunguza pia uzito, lakini hulainisha choo. Mtu kukosa choo ni matatizo, au kupata choo kama cha mbuzi au gesi gesi, au hapati kabisa choo. Mtu asopata choo afya yake haiko vizuri. Sasa hulainisha choo chake, lakini hutoa sumu na maradhi mwilini. Mtu akitumia dawa hii, sumu ile na maradhi mwilini yanaondoka, lakini huwa yanaondoka kwa kumwagikwa na jasho au akatapika au akaendesha, na mara nyingi ni hali ya kuendesha, lakini si sana, lakini huwa anapata choo kwa wingi kilichokuwa laini, hata yeye mwenyewe atakuwa anajisikia sawa sawa. Ni muhimu sana sisi kuzijali afya zetu, lakini pia husaidia kupata usingizi, kwa sababu akiinywa akipata choo mwili utarelaksi na atakuwa hana gesi gesi tumboni, kwa hiyo pia usingizi wake utapatikana. Watu wengi hawana usingizi, au akishtuliwa tu ndo basi hapati tena usingizi. Lakini huongeza ladha ya chakula. Kuna baadhi ya watu wakisikia harufu tu ya chakula ndo kishashiba. Akila kiugali vitonge viwili cha tatu aendelee kila siku kakauka, vyakula viko, wenzio wanafakamia, yeye hawezi kula. Lazima mtu awe na mshipa wa kula. Hii ni alama ya uhai. Kwa hiyo tarjimu sakimu, pigo la maradhi mbele yake ilipo litamsaidia sana. Lakini pia hutoa uchawi na mikosi. Mimea yake ndani yake pia inafukuza sihiri, kwa sababu kuna mimea imetajwa katika baadhi ya hadithi, nitataja michache tu. Lakini pia huupa mwili kinga. Mtu akishasafisha sumu mwilini, hizi dawa kana kwamba zote ni kitu kimoja zinashirikiana, lakini ni nzuri mtu akazipata zote. Hii dawa hii inatengenezwa na sanamaki. Sanamaki ni dawa nzuri sana kusafisha tumbo. Inatengenezwa na haba sauda. Haba soda inatibu maradhi zaidi ya 70. Lakini pia haba sufa ambayo Mtume alishawahi kusifu tujilazimishe kujitibu na vyeusi viwili, miongoni mwayo kuna shubiri na kuna shubiri dukhan, kuna habas mulki kwa kiasi, kuna habas sufa, Lakini kuna filfil abyadh, kuna kamun aswadi, kuna kamun abyadh na mfano wa dawa kama hizi ambayo imechanganywa kwa wingi. Matumizi yake hii matumizi yake hii tuliona matumizi yake, lakini hii hapa matumizi yake shekhe anasema kunywa nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu. Usione ilivyo labda chungu, hapana, kidogo tu, ni testi tu ya maji, lakini ni dawa nzuri, na ukiipata tayari ishawekwa vitu ili isiharibike, haina haja ya kuiweka kwenye friji. Watu wote wanatumia dawa hii, hata watoto wadogo. Hii hapa nayo matumizi yake kijiko cha chakula. Hii tarjimu sakima, hii matumizi yake shekhe anasema meza kidonge kimoja kila baada ya siku 2 na maji mengi. Meza kidonge kimoja kila baada ya siku 2 na maji mengi. Anasema mwenye mimba haruhusiwi, mwenye mimba changa haruhusiwi kuitumia, itakuwa katika kutoa kwake sumu, kutoa kwake mafuta, itakuwa ina kaukali kidogo. Ni ile ambayo mtu anapata choo kingi sana, itokee tu emergency aendeshe, lakini hasa anapata choo kingi. Namshauri akiipata dawa hii basi ni vizuri sana anywe maji kwa wingi ili ifanye kazi. Akimeza leo asimeze tena mpaka baada ya siku 2. Sambamba na hilo, ndugu yangu mpenzi msikilizaji, nilitamani hata hii ya sumu ni kuoneshe. Naona tumefundisha dawa moja tu, lakini uridhike, nimekusogezea huduma kukupa dawa hizi, ziangalie vizuri, zitapigwa picha. Ukizipata hizi dawa hizi, maradhi yoyote mwilini uliokuwa nayo, una maradhi ya ukimwi, jaribu kutumia dawa hizi. Una maradhi ya kifafa, jaribu kutumia dawa hizi. Una maradhi ya majini, mashetani, jaribu kutumia dawa hizi, ni nzuri sana. Lakini pia una maradhi ya homa, una maradhi ya malaria na typhoid na corona, nafikiri hapo ndo mwake. Pia una maradhi baridi, umelala chini, basi jaribu kutumia dawa hizi, zitakufaa, zitakusaidia sana. Huduma ya leo nilokusogezea, nimekuonesha jinsi ya kutengeza dawa hii. Mwenyezi Mungu akinipa nguvu na uwezo, siku nyingine nitakuonesha namna hii kuipika, na hii pia vile vile nimeeleza kidogo, lakini hii insha Allah nitakuja kuipika. Hii inapikwa na asali ndani yake. Hii ni mfumo wa vidonge, inapikwa na asali ndani yake. Bila shaka sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, mtaa unaitwa Mivinjeni. Contact zetu ni kama mnavyoziona zilivyo, zinapita na fundi mitambo atazipiga picha, zipo kama 12. Hizi contact atazipiga picha, atazipitisha vizuri. Insha Allah, baadhi ya miji tumesogeza huduma hizi za kisuna, ni muhimu, ndo mambo yetu. Tumesogeza kidogo Mombasa zinapatikana, lakini na hapa kwetu Dar es Salaam insha Allah tuna fikra pengine eneo karibia na msikiti wa Mtoro maeneo yale, au kama si hivi basi Kariakoo Shimoni maeneo yale pia tuna fikra angalau kuwasogezea watu kupata kwa urahisi material haya, kwa sababu yanawasaidia watu, yanawafaa. Mwenzangu na mie uliokuwa Dar es Salaam, basi tutembelee Buguruni Rozana. Ukifika Rozana tupigie simu inshallah, utafuatwa katika kituo cha basi. Lakini pia uliokuwa mkoani utatumiwa dawa hizi kwa gharama ya usafiri wako. Utatupigia simu, utaeleza dawa, utataja jina, inshallah utapatiwa dawa popote ulipo. Lakini pia aliokuwa nje ya nchi, ndege zipo, meli zipo, magari pia yapo, treni pia zipo. Utatumiwa dawa popote ulipo, hata uwe nchi ya mbali kama Marekani, kama Mauritania, kama Dubai, hata uwe China utatumiwa insha Allah. Makampuni ni mengi, makampuni yapo ya kiserikali, yako ya mashirika binafsi ambayo yanatuma bidhaa, na kwa sababu bidhaa zetu hizi hazina shortcut, Bidhaa zetu hizi lazima zipate uchunguzi, lazima zipate vibali vya kinchi, vya kimaliasili, na sisi tuwe angalau na vibali vya kufanya shughuli hizi kufuata taratibu za kinchi, lakini pia zijulikane zina madhara kiasi gani. Lakini pia sambamba na hivyo tuzithibitishe pia katika hadithi zetu. Tukikuta kitu sisi katika ndani ya kitabu, ndani ya hadithi, ndani ya kauli za wanazuoni, bila shaka huo ni wahai, insha Allah tuufanyie kazi. Hatuna mashaka sisi na haba sauda, hatuna mashaka na asali, hatuna mashaka na sanamaki, hatuna mashaka na kitunguu swaumu, hatuna mashaka na tangawizi, kwa sababu hatuna mashaka na shubiri, kwa sababu ni vitu ambavyo Bwana Mtume kavieleza. Hatuna mashaka na khardar, hatuna mashaka sisi na miski, kwa sababu vyote hivi Mtume kavieleza. Lakini hatuna mashaka na maziwa ya ngamia, kwa sababu ameshayanywa. Hatuna mashaka na nyama ya ngamia, kwa sababu kishaila. Hatuna mashaka na zao la tende sisi, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia hata tukiftari tuanze na hizo tende. Hatuna mashaka kwa ufupi na maneno ya Mtume, na wala hakuna mtu ambaye anaweza kututia sisi mashaka juu ya maneno ya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azibariki dawa hizi, insha Allahu kheri ziwafae watu walokuwa mbali na hata nasi pia. Nikuageni kwa kukuombeeni dua kwa kusema wajazakumullahu khairan ahsana aljazaa, nami kujiombea niseme wajazani aidan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.